Masanja Television, we do gospel.
Na mtazamaji wa Masanja Television, niko na msanii vile vile ni mpambanaji, mjasiriamali, ni mtu ambaye anafanya vitu vingi zaidi katika kujikwamua na hasa katika kupambana na maisha ya sasa hapa Tanzania. Anafika kwa jina la Shilole, lakini wengi hupenda kumuita Shish Baby, lakini pia yeye hupenda kujiita Shish Trump kutokana na harakati anazofanya na shughuli nyingi ambazo anazifanya za kijasiriamali. Nitaenda kuzungumza naye leo ni kipi hasa kilichopo, na zaidi yupo hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kitabu chake kipya. Okay, nitazungumza naye aweze kujua ni kipi ambacho anafanya na malengo yake yapi zaidi katika swala zake zima la harakati. Bwana, mambo?
Safi.
Hongera kwa kazi.
Asante.
Okay, Shilole, leo kwa ajili ya uzinduzi wa kitabu. Unadhani hii idea imekuchukua muda gani mpaka kufikia kuandika kitabu chako?
Sasa hivi ni mwaka mmoja tangu idea ya kitabu changu.
Okay.
Yeah.
Okay, nidhani kwa nini ulifikiria ukaamua kuandika kitabu na kukifikisha kwa jamii au kwa hadhira na kwa mashabiki wako?
Kwa sababu nilipenda Watanzania wanijue vizuri, wasinijue tu kwa juu juu.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Labda kitabu hasa kinaitwaje? Jina la kitabu linaitwaje?
Jina la kitabu inaitwa Broken Heart.
Okay.
Yeah.
Yeah, kwa nini uliamua kukipa jina la Broken Heart? Unadhani kina maudhui gani hasa ndani?
No, kwa sababu kinahusiana tu na mambo mengi, maisha yangu kwa ujumla, hustling zangu, mikasa mikubwa ambayo nimekutana nayo katika maisha yangu na mpaka dakika hii niko ndani ya ndoa.
Okay, sawa sawa.
Yes.
Ya, ukizungumzia Broken Heart zaidi inaulizia katika swala la kuvunjika moyo. Sasa sijajua imebase katika mahusiano au katika mambo mengine.
Hiyo ni engo ya kitabu, lakini ndani kuna wapenzi, kuna furaha, kuna mateso, kuna kila kitu kama nilivyoweza kuongea awali.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Shilole ni mtu ambaye amepitia changamoto nyingi hasa katika swala zima la mahusiano ya mapenzi. Labda unadhani zile changamoto zimekufanya wewe kupekea kuandika kitabu chako na kufikisha kwa mashabiki wako?
Sio tu changamoto. Mimi nimeanza kuhustle tangu na miaka 7 mpaka sasa nimekuwa mdada mkubwa.
Okay.
Nimekuwa mwanamke ambaye ninajitambua na kujitathmini.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema hivi, kutokana na hii jambo nalolifanya, let me do it kwa maisha yangu na niache alama kwa ajili ya maisha ya wasanii wenzangu wengine au mashabiki wangu wajue kwamba Shishi aliandika kitabu ambacho kina ukweli katika maisha yetu tunayoyapitia.
Okay. Okay, sawa sawa. Shilole ni mtu ambaye anafanya mambo mengi, unafanya movie, unafanya muziki na vitu vingine kama vile pale. Kwa nini uliamua kufikisha hisia zako kwenye kitabu na usibase zaidi kwenye movie au muziki?
Tunaingizaga kwenye mziki, ndio maana unakuta watu wanaimba nyimbo zinamuhusu mtu fulani au zinamuhusu yeye. Lengo ni kwamba kufikisha ujumbe katika jamii. Kwa hiyo hata kitabu kinafikisha ujumbe katika jamii. Kuna wale watu ambao wanapenda kusoma story.
Yeah.
Yeah.
Okay, labda mpaka sasa tuzungumzie cost ya kitabu tokea maandalizi mpaka sasa hivi inaweza kuwa imegharimu kama shilingi ngapi?
Kwa haraka haraka siwezi kusema ni shilingi ngapi.
Yeah.
Mpaka turudi tufanye research ndio tutajua.
Okay.
Yeah.
Hiki kitabu umetunga mwenyewe au ulisema na mtu mkakiandika?
Tumesimama na mtu tukakiandika ambaye anaitwa Fute.
Okay, labda hii mtunzi ni wewe mwenyewe au mtunzi ni Futa?
Mtunzi ni mimi na yeye.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Shilole, hiki kitabu kimebezi kwenye lugha, kuna English na Kiswahili. Kimebezi sehemu gani labda?
Kitabu kimebezi sana kwenye Kiswahili, Kiingereza kipo kidogo kama kibwagizo.
Yeah. Okay. Okay, sawa sawa.
Yeah.
Shilole ni mtu ambaye ana jitihada zaidi ya kujifunza lugha ya Kiingereza, vitu kama vile pale, na zimesambaa clip zako nyingi zaidi ukiongea lugha ya Kiingereza, japo zimekuwa na changamoto ukiongea kama broken. Hizo inakuwaje, unaichukulia kama kiki au ni moja ya kujifunza?
Hizo ndo zilikuwa zinanipa nguvu kubwa ya kuweza kufanya jambo langu. Sikuweza kukaa nikasema kwa nini Watanzania wananicheka kwa sababu mimi sijui kuongea Kiingereza. Ikumbuke kwamba Kiingereza sio lugha yako. Ni lugha ambayo umeikuta na tunafundishwa tu shuleni, tofauti na Kiswahili. Kwa hiyo mimi naongea kama wazungu wanaotoka Ulaya kuja kujifundisha Kiswahili Tanzania. So mimi naona tu kawaida, alafu ndio inanipa nguvu ya kufanya mambo makubwa kama haya. Niseme tu asante sana, tunashukuru kwa sababu tuna mambo mengine ya kuendelea kuijenga jamii na nchi yetu, na ninatakiwa kusafiri jioni hii. Asanteni sana kwa kuja kunisupport na Mungu awabariki sana. Mambo mengine tutaambizana.
Okay, pamoja sana.
Masanja Television, we do gospel.